Kuna history ambayo inaendelea sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Seems like Wolper na mume wake Rich Mitindo hawako sawa, kama wametofautiana hivi. Hizo ni comment za watu wengi sana ambao wanazungumza cause maisha ya ndoa lazima kuwe kuna vikwazo. Sasa hapa kuna vitu ambavyo vinaashiria kama hawa watu hawako sawa, na kutokana na comment za watu wengi sana nimeona sio mbaya tukiangalia historia ambayo inaendelea kuja hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wolper na Rich Mitindo hawako sawa kwenye mahusiano yao. Ukija kwenye peji ya Wolper sasa hivi, of course hapo mara ya kwanza kabisa sijapata video ya kukuhakikishia ilikuwaje, lakini kwa mara ya kwanza alikuwa ameandika hapo jina la Rich Mitindo kwamba yeye ni mke halali kabisa wa Rich Mitindo. Lakini sasa hivi ukienda kwenye peji ya Wolper tunaona ameandika business woman, entrepreneur, actor, founder of CEO of house na hiyo mother of two Mitindo JR. Akaja kumtagi hapo mtoto wake na ile jina la mume wake Rich Mitindo inaonekana kama kalifuta hivi. Hiko ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kukijaji. Kwa nini amefuta jina la mume wake kama bado wana mahusiano mazuri na wanaendelea kuishi vizuri kabisa? Why amelifuta jina hapo kati? Au kuna attention tu ambazo alikuwa anataka kuzipata kwa mashabiki wake? Kitu kingine ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana, ukienda kwenye peji ya Rich Mitindo sasa hivi nakuta ameposti hii picha na kama masaa 17 hivi akijiwish birthday yake. Of course ni birthday yake. Amekuja kuandika hapa, asante Mungu, unanielewa kuliko ninavyoweza kujielewa. Siwezi kamwe kushukuru vya kutosha kwa yote ambayo umenifanyia. Happy birthday to me. So masaa 17 ndo hii picha aliposti, means kwamba ni siku ya jana aliposti hii picha ya birthday yake. Kwa hali ya kawaida tu tulitegemea kuona Wolper na posti picha au clip ya mume wake before hata mume wake ajeposti. Ni kawaida sana ya masta wengi wa kike huaga wanapenda sana kwa wish mume wa wanaume zao, of course before hawajaposti wenyewe kwa ajili ya kuonyesha upendo ambao wanao. Lakini Wolper hajafanya hivyo, yeye ana deal tu na mambo ya biashara. Labda tungesema yuko busy sana, hajakaa kwenye mitandao muda mrefu, hajaingia Instagram muda mrefu, inawezekana kama amepost kwenye mtandao mwingine. Lakini ukija hapa kwenye page yake ya Instagram, of course tunaona ameposti hii video hapa ina sekunde 5 tu ile toka aliweza kuiposti, so means kwamba bado yupo online na anaendelea kutumia mitandao ya kijamii. Of course tunasema labda biashara zimembana, yuko busy, lakini Wolper anaonekana ameget busy kwenye mitandao ya kijamii, na hizi posti zake unaangalia hapa ina masaa 5, ina masaa 5, na hapa juu ina sekunde 5 toka alivyoiposti. So kwa nini hajamposti mume wake mpaka siku ya leo? And of course mume wake posti ya kwanza kabisa ya birthday yake ameposti ikiwa na masaa 17. Hilo ni swali ambalo wananzengo wanaliweka sana hapo na wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Wolper pamoja na Rich Mitindo. Lakini kitu kingine ambacho kimekuja kuleta taharuki kidogo, ukishuka kwenye hizi posti za Wolper huko chini, ukiscroll kuna hii picha ambayo amekuja kuiweka hapa ya mzee fulani hivi anaonekana kama wa zamani, ameandika falling out of love. Hiki ni kitu ambacho pia kimekuja kuwashangaza watu wengi sana. Hiyo caption ambayo ameiweka hapo ina maana gani? Anavyosema falling out of love na yeye yupo kwenye mapenzi. Ni kitu gani ambacho alikuwa anakimaanisha hapo? Hilo ni swali ambalo wananzengo pia wanajiuliza. Lakini pia ukirudi kwenye hii peji ya Rich Mitindo hapo mwanzoni kabisa, na yeye alikuwa ameweka jina la Jacqueline Wolper hapo kama ni mume halali kabisa wa Jacqueline Wolper, lakini yeye pia amefuta. Of course ukienda kwenye page yake pia utakuta award winning most prefer male fashion and designing company in East and Southern, businessman owner Mitindo Class, na akaja kuandika hapo family man. Jina la Wolper sasa hivi halipo kwenye hiyo peji ya Rich Mitindo. Hilo ni swali pia ambalo wananzengo wanajiuliza na wewe pia unaweza ukajiuliza hapo. Lakini pia kwenye hii posti ambayo aliposti siku ya jana, tulitegemea kuona comment ya Jacqueline Wolper hapa. Sawa, hajamuishi, labda muda ulikosekana na vitu kama hivyo, vitu Vilikuwa vingi sana, hata kucomment tu, labda tungetegemea kuona comment yake hapa baada ya kuiposti hii picha ya kujiwish birthday yake. Hapa tumekuja kuona comment za masuperstar wengi sana, and of course tumeona Kusa hapa ka comment kaandika kwani saa 6, of course kaweka vimoja vya moto. Huyu hapa kaandika kwani tayari saa 6 mwanangu tayari huku. Watu wengi sana ambao wamekuja kucomment hapa, master wengi sana ambao wamemwish Rich Mitindo birthday yake, lakini Wolper haonekani kumwish birthday mume wake, kitu ambacho watu wengi wanaendelea kujiuliza. Of course kama ingekuwa hayupo online, tukisema labda hajaiona hii posti, and of course ingekuwa sababu ya kujitetea labda, lakini kama nilivyokuambia hapo, Wolper bado anaendelea kutumia Instagram na anaendelea kuposti. Kama nilivyokuambia hapo, posti yake ya mwisho ina sekunde 5, so means kwamba hii posti hapa ya mume wake aliiona. Anaendelea kuscroll hapa chini, sioni hii comment ya Wolper labda kucomment kumwish mpenzi wake na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengine pia. Hapa akija kuandika hatuoni kitu ambacho amekiandika. And of course ukija kwa Wolper pia kuna picha ambayo ameposti mpaka sasa hivi kuhusiana na mume wake ya birthday na vitu kama hivyo, lakini watu wengine pia wameendelea kuhusianisha na interview tofauti tofauti ambazo anazifanya Jacqueline Wolper sasa hivi, akiongelea mahusiano kama yanaumiza na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinaendelea kuleta maswali mengi sana. Labda inawezekana ni hali ya kawaida tu Wolper kutomposti mume wake, elekea bado wako vizuri na mahusiano yao yapo sawa. Mambo tu yanawezekana yakawa mengi kwa upande wa Wolper, kama unavyoona hapo yupo busy sana na biashara, ameget busy na vitu kama hivyo. Labda ni kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi pia. Lakini sababu ya mwisho ambayo nataka nikupatie hapa ni kuhusiana na hii post ambayo aliposti Fred Vunjabei. Watu wengine wanasema kwamba labda sababu ilianzia hapa cause maneno yalikuwa mengi sana kumuishi birthday Vunjabei. Of course aliposti hii posti hapa, hii picha ikiwa na siku mbili tu ambazo zimepita, and of course hizo siku mbili zilizopita Wolper alikuwa ashaweka, yani jina lake la mume wake bado lilikuwa kwenye peji yake, of course lilikuwa linasoma pale kama mke wa Rich Mitindo, lakini baada ya hii posti hatujaliona hilo jina tena. Hapa aliandika ishi my kaka boss, shemeji kubwa zaidi, rafiki yangu huna baya, mzee wa kuokotesha maokoto, happy birthday bro, Mungu akuongoze, vijana wengi wazidi kuiga toka kwako. Kwa ufupi na uchache ni mimi Big Chawa wa Fred Vunjabei, of course enjoy your day Fred Vunjabei. So labda maneno yalikuwa mengi sana, alimkosha sana Fred Vunjabei na vitu kama hivyo, alimsifia sana. Watu wengine wanasema labda inawezekana ikawa hiyo ndo sababu ya hawa watu wawili kugombana. Watu ndio ambao wanasema hivyo kama wako sawa. Of course hizo ni sababu tu ambazo nimeamua kukuletea siku ya leo. Wewe pia hapo unaweza ukapima ni hali gani ambayo inaendelea kwa Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo, na watu wengi wanazungumza hivyo kama wako sawa na wametofautiana. Mimi sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Of course ukiangalia labda tu kuna sababu ambazo zipo nje ya uwezo wa Wolper, ndio maana hajamposti mume wake, na kuna sababu pia ambazo zimefanya amefuta jina la mume wake hapo kwenye peji yake ya Instagram. Let me know your of course your comment kuhusiana na huo mchongo wa Wolper pamoja na Rich Mitindo. Unaweza kuniandikia hapo kwenye comment section then tukaweza kwenda sawa. Subscribe and make sure turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi.